Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Pataga shida ya kupata zile pointi tatu. Nafikiri ndio hicho ambacho tumekiona, lakini mimi naamini timu zote mbili zimecheza vizuri. Ndio maana nasema hata ukiniambia nichague timu gani imecheza ball position kubwa au nyingi, nitashindwa kupata matokeo kwa haraka haraka. Nitatumia muda mrefu sana ili nije kupata timu gani imefanya vizuri. Lakini naona wote kila wamebalance, Yanga wamecheza, Simba wamecheza. Ni game nzuri, game ambayo ilikuwa inatufanya sisi huko ambao tuko kwenye majukwaa tunakuwa na wasiwasi kwa sababu huko wanashambulia na kule huko wanashambulia.
Tactical mifumo ama namna mwalimu ambavyo alikuwa na mipango yake, unahisi imekata kiu, yani kile kiwango kilichoonekana imekata kiu yako leo tazama dabi,
Kwa kiwango cha timu yangu Yanga naona bado tuko kwenye level zile zile nzuri tu. Unajua Simba ni timu nzuri, timu ambayo tayari ina uzoefu, ukiachana tu na kocha wao kuwa mpya, pia kuna wachezaji ambao washacheza game nyingi sana za aina hii. Kwa wanajua namna ya kudili na timu nzuri. Wamegundua kwamba Yanga ni timu nzuri ambayo inaweza ikafanya matokeo yakawa tofauti na wao wanavyotarajia muda wowote, na ndio maana umeona wametulia sana. Kwa hiyo ni game ambayo nafikiri walimu wote kila mmoja alikuwa anamwangalia mwenzie anachezaje, lakini mwisho wa siku tulichokiona ndio hicho ambacho tumekiona.
bila kujali wewe ni Yanga, mchezaji gani leo unaweza ukampa nyota ya mchezo ama amekukosha namna ambavyo ameperform?
Inonga nafikiri anayo hiyo nafasi ya mimi kumpa alama zangu 5 za nyota wa mchezo kwa game hii ya leo, kwa upande wa game nzima. Lakini tukirudi kwenye upande wa timu yangu
Mashindano yanayofuata ni mashindano ya kombe la shirikisho FA.
Watoto wawili, Michael Godwin mwenye umri wa miaka 14 na Junior
Mmejipangaje kuendelea kushabikia timu yako na kuisupport
Naamini watacheza vizuri kwa sababu mechi tayari imemalizika na wameona sehemu ambapo mapungufu yalikuwepo, so nafikiri watayafanyia kazi na watafanya vizuri zaidi katika mechi hizo zinazokuja zingine.
Godwin mwenye miaka 12, mmoja akiwa amevalia jezi ya Simba, wakazi wa Kigamboni, wamepotezana na mama yao mdogo Semeni Charles.
Neno lolote la faraja kwa Yanga?
Yeyote atakayewaona tafadhali awasogeze katika mlango wa vyoo eneo la VVIP kuwakabidhi kwa walinzi.
Tusupport timu, naamini itafanya vizuri zaidi katika mchezo ujao kwa sababu kuna mechi ya marudiano pia nafikiri. So tuendelee kuwa support, watafanya vizuri zaidi.
Watoto wawili, Michael Godwin na Junior Godwin, mmoja akiwa amevalia jezi ya Simba, wakazi wa Kigamboni, wamepotezana na mama yao mdogo.
Msimu huu 20,
Kwamba
Yeyote atakayewaona tafadhali awakabidhi kwa
wanawafuata nyuma wakiwa na pointi 18, nyie mna 20.
kwani anaongoza ni nani?
walinzi mlangoni geti la vyoo.
Basi na uhakika
Yankila, ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi hii umpe tuzo, utampa nani?
mchezaji bora wa mechi, mimi naona wote wamecheza vizuri kwa kweli.
Ndio umepewa nafasi ya kuchagua mmoja.
Ambaye angefunga ndo angekuwa noma.
Wewe kama hajafunga ungemchagua nani?
Na wachagua wote, wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo maana yake wote wako sawa.
Nakubali Msodoki. Yankila ni shabiki wa Yanga na kwa muda mrefu. Yanga amekosa ubingwa kwa miaka mingi. Kwa Yanga hii unayoiona inaweza kutoa taji baada ya kukama miaka 6.
Wako vizuri, wako vizuri. Tunaona mpaka sasa wako nafasi ya kwanza, so wana michezo mizuri.
Hata mwaka jana aliongoza.
Sasa mwaka jana na mwaka huu ni tofauti kidogo. Naona wachezaji wapya wengi wamekuja na wana energy za kutosha, so naamini watafanya vizuri katika mechi zingine zinazofuatia.
Vipi, ni Yanga kweli au umemtabiria kwa sababu wewe Yanga bado Ah, kabisa.
Huyu Yanga si umeona? Yuko Yanga huyo. So shukrani sana, tupo pamoja, tukutane mechi nyingine ijayo, au sio?
pataga shida ya kupata zile pointi tatu. Nafikiri ndio hicho ambacho tumekiona, lakini mimi naamini timu zote mbili zimecheza vizuri. Ndio maana nasema hata ukiniambia nichague timu gani imecheza ball position kubwa au nyingi, nitashindwa kupata matokeo kwa haraka haraka. Nitatumia muda mrefu sana ili nije kupata timu gani imefanya vizuri. Lakini naona wote kila wamebalance, Yanga wamecheza, Simba wamecheza. Ni game nzuri, game ambayo ilikuwa inatufanya sisi huko ambao tuko kwenye majukwaa tunakuwa na wasiwasi kwa sababu huko wanashambulia na kule huko wanashambulia.
Tactical mifumo ama namna mwalimu ambavyo alikuwa na mipango yake, unahisi imekata kiu, yani kile kiwango kilichoonekana imekata kiu yako leo tazama dabi,
Kwa kiwango cha timu yangu Yanga naona bado tuko kwenye level zile zile nzuri tu. Unajua Simba ni timu nzuri, timu ambayo tayari ina uzoefu, ukiachana tu na kocha wao kuwa mpya, pia kuna wachezaji ambao washacheza game nyingi sana za aina hii. Kwa wanajua namna ya kudili na timu nzuri. Wamegundua kwamba Yanga ni timu nzuri ambayo inaweza ikafanya matokeo yakawa tofauti na wao wanavyotarajia muda wowote, na ndio maana umeona wametulia sana. Kwa hiyo ni game ambayo nafikiri walimu wote kila mmoja alikuwa anamwangalia mwenzie anachezaje, lakini mwisho wa siku tulichokiona ndio hicho ambacho tumekiona.
bila kujali wewe ni Yanga, mchezaji gani leo unaweza ukampa nyota ya mchezo ama amekukosha namna ambavyo ameperform?
Inonga nafikiri anayo hiyo nafasi.
Mashindano yanayofuata ni mashindano ya kombe la shirikisho FA.
Watoto wawili, Michael Godwin mwenye umri wa miaka 14 na Junior Godwin mwenye miaka 12, mmoja akiwa amevalia jezi ya Simba, wakazi wa Kigamboni, wamepotezana na mama yao mdogo Semeni Charles.
Naamini watacheza vizuri kwa sababu mechi tayari imemalizika na wameona sehemu ambapo mapungufu yalikuwepo, so nafikiri watayafanyia kazi na watafanya vizuri zaidi katika mechi hizo zinazokuja zingine.
Neno lolote la faraja
Yeyote atakayewaona tafadhali awasogeze katika mlango wa vioo eneo la VVIP na kuwakabidhi kwa walinzi.
Tusapoti timu, naamini itafanya vizuri zaidi katika mchezo ujao kwa sababu kuna mechi ya marudiano pia nafikiri, so tuendelee kuwa support, watafanya vizuri zaidi.
Watoto wawili, Michael Godwin na Junior Godwin, mmoja akiwa amevalia jezi ya Simba, wakazi wa Kigamboni, wamepotezana na mama yao mdogo.
Kwamba
Yeyote atakayewaona tafadhali awakabidhi kwa
Watani wenu wanawafuata nyuma wakiwa na pointi 18, nyie mna 20.
kwani anaongoza ni nani?
walinzi mlangoni geti la vioo.
Basi na uhakika
Yankila, ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi hii umpe tuzo, utampa nani?
mchezaji bora wa mechi, mimi naona wote wamecheza vizuri kwa kweli.
Ndio umepewa nafasi
Ambaye angefunga ndo angekuwa noma.
Wewe kama hajafunga ungemchagua nani?
Na wachagua wote, wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo maana yake wote wako sawa.
Nakubali Mtoroki. Yankila ni shabiki wa Yanga na kwa una baya. Yanga amekosa ubingwa kwa miaka mingi. Kwa Yanga hii unayoiona inaweza kutoa taji baada ya kukaa miaka
Wako vizuri, wako vizuri. Tunaona mpaka sasa wako nafasi ya kwanza, so wana michezo mizuri.
Hata mwaka jana aliongoza.
Sasa mwaka jana na mwaka huu ni tofauti kidogo. Naona wachezaji wapya wengi wamekuja na wana energy za kutosha, so naamini watafanya vizuri katika mechi zingine zinazofuatia.
Vipi, ni Yanga kweli au umemtabiria kwa sababu wewe?
Mashindano yanayofuata ni mashindano ya kombe la shirikisho FA.
Watoto wawili, Michael Godwin mwenye umri wa miaka 14 na Junior Godwin mwenye miaka 12, mmoja akiwa amevalia jezi ya Simba, wakazi wa Kigamboni, wamepotezana na mama yao mdogo Semeni Charles.
Naamini watacheza vizuri kwa sababu mechi tayari imemalizika na wameona sehemu ambapo mapungufu yalikuwepo, so nafikiri watayafanyia kazi na watafanya vizuri zaidi katika mechi hizo zinazokuja zingine.
Neno lolote la faraja.
Yeyote atakayewaona tafadhali awasogeze katika mlango wa vioo eneo la VVIP na kuwakabidhi kwa walinzi.
Tusapoti timu, naamini itafanya vizuri zaidi katika mchezo ujao kwa sababu kuna mechi ya marudiano pia nafikiri, so tuendelee kuwa support, watafanya vizuri zaidi.
Watoto wawili, Michael Godwin na Junior Godwin, mmoja akiwa amevalia jezi ya Simba, wakazi wa Kigamboni, wamepotezana na mama yao mdogo.
Kwamba
Yeyote atakayewaona tafadhali awakabidhi kwa
Watani wenu wanawafuata nyuma wakiwa na pointi 18, nyie mna 20.
kwani anaongoza ni nani?
walinzi mlangoni geti la vioo.
Basi na uhakika
Yankila, ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi hii umpe tuzo, utampa nani?
mchezaji bora wa mechi, mimi naona wote wamecheza vizuri kwa kweli.
Ndio umepewa nafasi
Ambaye angefunga ndo angekuwa noma.
Wewe kama hajafunga ungemchagua nani?
Na wachagua wote, wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo maana yake wote wako sawa.
Nakubali Mtoroki. Yankila ni shabiki wa Yanga na kwa una baya. Yanga amekosa ubingwa kwa miaka mingi. Kwa Yanga hii unayoiona inaweza kutoa taji baada ya kukaa miaka
Wako vizuri, wako vizuri. Tunaona mpaka sasa wako nafasi ya kwanza, so wana michezo.
Chukua sichukui kombe.
Utavaa uvai?
Kuvaa nini?
GSM.
Ah, wapi? Avae nani? Avae nani? Si umeona kilichofanyika? Simba timu kubwa. Simba timu kubwa. Ingekuwa wanawafanyia kama Costi nani sawa, lakini kwetu sisi sheria inajulikana na sisi tunajua sheria. Umeona? Si wale wamebandua, haujaona jana wamebandua, wametoa vyote, wameweka kinachostahili. Inajulikana na sisi tunajua sheria. Umeona? Si wale wamebandua, haujaona jana wamebandua, wametoa vyote, wameweka kinachostahili.
Alama moja katika mchezo wa leo, Yanga anazidi kujititia pale kileleni. Hii ni ishara nzuri kwake kuelekea katika mbio za ubingwa.
Mbio ya ubingwa sisi hatuwezi kumbakishia kombe hili. Zile vikombe vyake vinajulikana.
Watoto wawili, Michael Godwin mwenye umri wa miaka 14 na Junior Godwin mwenye miaka
Naamini watacheza vizuri kwa
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.